Watu wengi wanampenda Mungu sana,
Most people love God,
lakini si wengi wanatii sauti ya Mungu.
but not many that obey the voice of God.
Na Mungu yuko kwenye sauti yake.
And God dwells in his voice.
Sikiliza vizuri.
Listen carefully.
Wana wa Israeli wamekaa miaka 400 kule Misri utumwani.
The Israelites were in Egypt for 400 and a half years.
Vizazi karibu vitatu vimepita, vinakuwa, vinazeeka, wanakufa, wanazikwa. Watoto wao wanazeeka, wanakufa, wanazikwa. Vizazi vitatu mpaka kile cha nne Mungu anakuja kuwatokea miaka 400.
3 generations passed. They born, live and die, born, live and die, until the fourth generation is God appear and talk to them.
Hawakutoka, hawakwenda ile nchi ya baba yao ambaye anaitwa Ibrahimu, hawakuweza, na wakati wangeweza kukatiza kwenda, lakini walikaa mpaka siku Mungu alipoanza kusema kwa sauti yake juu ya kuwatoa, ndipo walipotoka.
They couldn't just go to the land that it's the land for his father Abraham until the voice of God came to them and they asked them to get out of the Egypt.
Tunaenda sawa?
Are we going together?
Mungu alipoanza kumtokea Musa,
When God started appeared to Moses,
anamwambia nimekumbuka agano la mtumishi wangu Ibrahim. Mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Ndipo alipoanza kujitambulisha katika kitabu cha Kutoka sura ya 3. Mungu sauti yake inakuja straight kwa mwanadamu anayeitwa Musa. Kutoka alipomsikiliza Mungu anasema nini na kuanza kutii, mabadiliko yakitokea. Yalianza kutokea kutoka siku hiyo mpaka leo Mashariki ya Kati kuna taifa linaitwa Israeli.
when God appeared to Moses, he started introducing himself that I remember my vow I made with Abraham because I'm the God of Abraham, Isaac, and Jacob. That's why I appear today. Now, when the voice of God came to Moses, we see changes till today.
Hallelujah.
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 Kwa mfano, Mungu anaweza akasema na wewe
For example, God may talk to you
kwa njia yote, lakini ukamuelewa anasema na wewe.
anyways, but you understand that this is God talking to me.
Si unaona duniani kuna maadui?
You see, in the world there is enemies.
Si Biblia inasema wako maadui?
The Bible says that there is enemies.
Ni sawa si sawa?
Is that okay?
Sasa kibinadamu huwezi kumjua adui.
So physically you cannot know or understand the enemy.
Adui yetu ni shetani.
Our enemy is devil.
Lakini shetani ni roho.
But devil is spirit.
Anaweza akamuingia mtu fulani akawa mteja wake au ajenti wake.
He can possess a person and they use that person.
Sasa wewe unatembea vizuri na Mungu
So you, as you walk well with God, and you love him, and you serve God,
na unampenda Mungu na unamtumikia Mungu, sauti ya Mungu inaweza kukujia
a voice of God may come to you
kwa sababu hataki uangamie.
because he don't want you to be perished.
Na amesema kila anisikilizaye atakaa salama,
And then he say, whoever listens to me will be safe.
na aliyeniona mimi ameona uzima.
And whoever sees me have seen life.
Mungu mfano anaweza kuja kwako
Now example, God can come to you and tells you,
akakwambia nyumba fulani usiende kwa sasa,
don't go to certain house for now.
na ukiamka ama ukiketi akahakikisha umeelewa.
And once you get up, or once you sit, he makes sure that you understand.
Mungu anaelewa katika ulimwengu wa roho ukienda kuna madhara gani.
God understands spiritually once you go, what will be the disbenefit.
Maana wewe hukujua adui.
Because you did not know the enemy.
Wewe unapenda kila mtu.
You love everybody.
Biblia inasema mpende adui yako.
The Bible says, love your enemy.
Lakini kwa sababu Mungu ndiye anayekupigania, anakuja kukupa siri kama mtoto wake na mtumishi wake.
Because it's God who fights on your side. He comes to give you this secret as his servants and his child.
Anakuambia nyumba fulani usiende.
He said, you to this house, do not go.
Umeelewa? Ndio.
Have you understand? And you say, yes.
Alafu wewe unainuka kibinadamu,
And then you rise in physical and you go to that house.
unakwenda kwenye hiyo nyumba. Ghafla madhara yanakupata.
Immediately, you're going to have trouble.
Hata ukimwambia Mungu nisaidie, hawezi kukusaidia.
Even if you ask God to help you, he cannot help you.
Kwa sababu ulisikia,
Because you heard his voice and you understood.
ukaelewa, haukutii.
You did not obey.
Na mtu yote ambaye hatii
And every person that does not obey
ataangamia.
will be perished by the sword.
Tena kwa upanga. Si anasema yuko kwa Isaya?
Is that he says in Isaiah?
Isaya 1 mstari wa 19 na 20.
Isaiah 1, 9, 10, 19 and 20.
Anasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi.
He said, if you're willing and obey, you're going to eat the fruit of the country.
Mkikataa mtaangamia kwa upanga.
If you refuse, you're going to be perished by the sword.
Maana saa hiyo Mungu hawezi kukulinda kwa sababu alishakutaarifu.
That moment, God cannot protect you because he have already informed you.
Kwa mfano mwingine,
Another example
kuna mtu mwingine ni mtumishi wa Mungu, Mungu anaweza akasema naye.
can be a person that is serving God and God talked to.
Na Mungu akamwambia usifungue huduma mahali fulani. Mfano tu,
And God can tell him, do not open an ministry someplace.
anasikia wito
He had a calling.
na anataka kufungua huduma. Kibinadamu anaweza kashauriwa, ambia pale naona pazuri, hapo ni pazuri. Au yeye mwenyewe anaona kwa nini hapo mbona ni pazuri, anaamua kwenda kufungua huduma. Lakini Mungu kwa neema yake, kwa sababu anampenda Mungu, Mungu anamtokea anamwambia usifungue huduma hapo au usifungue huduma pale.
A person that is serving God can feel a calling of opening a ministry, but because he hears the voice of God, God can tell him no, even though physical, it seems a good place.
Kwa namna moja au nyingine ukajikuta unaenda kufungua huduma
In a one way or the other, you find yourself opening your ministry there.
kwenye ile huduma, ile eneo ambalo Mungu alikuambia usifungue hapa.
In the place that God told you not to.
Kitakachotokea nini?
What will happen?
Usifikiri Mungu anakupiga.
Don't think that God is going to punish you.
Mungu anakuacha kwa sababu hukutii.
God going to leave you because you did not obey.
Mwisho, yatakayotokana ama madhara yatakayokupata,
At end, the trouble that's going to find you,
utahangaika kila namna, huwezi ukaona upenyo au kuisikia sauti ya Mungu tena.
you're going to try everything, but you won't see a way through or hearing the voice of God again.
Ndio maana nasema kutii Mungu anaposema ina gharama, lakini inalipa.
That's why obedience, it have a cost, but it pays.
Natoa tu mfano. Wakati mwingine Mungu anaweza akampa mtu maagizo, nenda ukamfanyie mtu fulani hili, ukamfanyie mtu fulani jambo fulani, na akaelewa napaswa kwenda kumfanyia mtu fulani jambo hili kwa sauti ya Mungu, kwa uongozi wa Mungu, akaelewa kila kitu.
In another example, a person can be instructed by God, go and help this person to 1, 2, 3, and he or she understand this is the voice of God.
Asipokwenda kufanya, Mungu atamfuatilia,
If that person don't obey the voice of God, will God fall on her or him?
sauti yake tazima pa.
The voice of God on that person going to be shuttered.
Mungu atainua mtu mwingine mwenye kutii, atakwenda kufanya.
God going to raise another person that's going to obey and he's going to do the task.
Lakini wewe ambao umekataa, utaona hata baraka zako kwenye ulimwengu wa roho zinafunga.
But to you that you did not obey, you're going to see your blessings, even in the spiritual realm, going to be blocked.
Wangapi wanaelewa kitu nasema?
How many people understand what the man of God is saying?
Kwa hiyo kwa maneno mengine, hautatembea na Mungu anavyotaka.
So in another words, you won't be walking with God on how he wished.
Kwa hiyo watu wengi wameshindwa kuisikia na kuitii sauti ya Mungu katika maeneo kama hayo ambayo nimetoa mfano.
So a lot of people felt to listen and not obey the voice of God to the examples that the man of God have given us.
Anaweza kukupa mfano mwingine.
He can give us another example.
Anaweza kukwambia usigombane na mtu fulani.
He may tell you, do not fight with this person.
Labda usigombane na mume wako, usigombane na mke wako,
He may tell you, don't fight with your wife or don't fight with your husband.
au usiongee na mtu fulani.
Or do not speak with this person.
Mungu ana maana yake.
God has his meaning.
Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 25,
That's why the Bible says in the Psalm 25,
siri ya Bwana iko kwao wamchao.
the secret of God is abides with godly people.
Naongea na kanisa la kiroho.
The man of God is speaking with a spiritual church.
Kwa hiyo Mungu anaweza akasema hivyo, usiongee na mtu fulani, ama usigombane na mtu fulani, ama ni mke wako ama mume wako. Akaona kuna roho ya ugomvi, alafu Mungu akakwambia usigombane naye, acha. Hata kama yagombane, wewe unatakiwa kunyamaza. Alafu matokeo yake badala kunyamaza, unainuka nawe na nafsi yako kaanza kugombana naye.
So
Hutamuona tena Mungu akikusaidia.
God may instruct you or not to fight with a person, maybe your wife or your husband. And you see that person come in with a fight, but you must supposed to say silence. But if you rise and start fighting with that person, you see the voice of God shutting down in your life.
Wangapi walewa kitu nasema?
How many people understand this?
Ndio maana watu wengi wanasema Mungu hasemi na Mungu anasemaga na watu.
That's why a lot of people are saying God does not talk to me. God talks to people.
Unaona mtu ameandaliwa ama ameinuka kwa ghadhabu, anakuja kugombana. Mungu anakuambia hapana, usigombane naye wala usimsemeshe. Usigombane naye wala usimsemeshe. Maana yake hivi, usiibue jambo juu yake. Yeye anaweza akakusemesha, lakini wewe nyamaza. Wewe mwambie mimi sina neno na wewe.
You
Atatafuta ugomvi, wewe sio neno na wewe. Lakini matokeo yake usipotii na wewe ukainua nafsi yako kujibu, tayari umeshindwa mtihani.
see an aggressive person approach you, but the voice of God kindly instructs you inside, do not fight. But if you do that, you're going to be doing against God.
Utakuja kuomba labda utubu sana kwa rehema za Mungu, lakini vinginevyo utaipoteza sauti ya Mungu, utaiona tena ikikusaidia.
You're going to lose the voice of God as you do so.
Unless you repent and cry out to God for him to help you.
Unamkumbuka Yesu Kristo wakati anakaribia kwenda msalabani,
Remember Jesus Christ. When he was about to go to the cross,
anashtakiwa mashtaka ya uongo,
he was accused by lies,
lakini hajibu.
but he was not answering.
Si tunakumbuka hata watumishi wa Mungu hiyo mistari?
We can remember all that, or the servants of God can help us to remember that.
Anaambiwa mpaka anaambiwa sijui na kina Pilato, anaambiwa mbona ujibu hawa watu? Yeye amenyamaza tu.
He was even told to answer, but he was silenced.
Mungu anaweza akakwambia usigombane na huyu mtu wala useme naye, au hivi na hivi. Wewe ukiinua nafsi yako kugombana, umeshashindwa.
God can tell you, don't fight to this person. But as you do so, that means you're competing with the voice of God.
Biblia inasema kila anisikilizaye atakaa salama.
The Bible says, whoever listens to my voice and obey will be safe.
Ndio maana kutokumsikiliza Mungu,
That's why, once you don't listen to the voice of God,
watu wengi waliokoka wameishi maisha ya taabu,
most of Christian people are believing a very difficult life.
wameishi maisha ya mateso.
They're believing a life of sufferings.
Maana Mungu alipoanza kuwaambia
Because once God started to talk to them or to show them a sign of something,
ama kuashiria jambo fulani, kwenye mioyo yao hawakutii yale ambayo Mungu aliwaambia.
in their heart they did not obey of what God have told them.
Na baada ya kutokutii,
And after being disobedient,
wanakuwa wanadamu wa kawaida kabisa.
they become a very normal, noble humans.
Hata kama wasema wana Mungu wana nini, unakuwa mwanadamu wa kawaida kabisa.
Then if you say, I have God, I have this, but you become a very normal person.
Wanapokuwa kwenye makanisa ya kiroho,
Once they go to the spiritual churches,
Mungu hawezi kujifunua kwao tena.
God cannot reveal himself to them.
Kwa nini?
Why?
Mungu anaposema anataka watu watii.
Once God speaks, he wants people to obey.
Ukisoma katika kitabu cha Waebrania sura ile ya 8 mstari ule wa 9,
When you read the book of Hebrew chapter 8 verse 9,
Mungu ananukuu agano la baba au wale mababa waliowatangulia Israeli ya kwamba wao aliwapa maagano, lakini kwa sababu hawakudumu kwenye hayo maagano, Mungu naye aliwaacha.
God quote one verse that he gave them a vow of their fathers, but once they did not obey, God left them.
Amina.
Amen.
Ndio maana Biblia imeandika katika kitabu cha Waebrania 8 mstari ule wa 9, anasema kwa sababu hawakudumu katika agano langu, mimi nami sikuwajali, asema Bwana.
Because they did not remain on my covenant, I did not care for them, say the Lord.
Mungu anapoanza kukuambia mambo kwa sauti yake,
When God starts to tell you things by his voice, once you refuse him,
unapomkataa, Mungu hawezi kujitokeza tena kwako,
God can never reveal himself again to you.
na utapita mahali pagumu.
And then you're going to pass on hardships.
Furaha ya Mungu au furaha ya mzazi yeyote ni pale anapomwambia mwanawe jambo, mtoto wake akatii, hata kama ni kwa gharama, anakuwa kipenzi cha mzazi huyo.
A joy of God or a joy of a parent is when they ask their children something and they obey. Once they see the obedience of their children, they become happy.
Ndio maana makanisa mengi na watumishi wengi ya kiroho yakachukiwa, yakatukanwa, kwa sababu watu wengi waliacha kula gharama ya kumtii Mungu.
That's why a lot of spiritual churches were abused, because a lot of people refused to listen or to obey the voice of God, and it became a detestable.
Mungu husema na mwanadamu naye mwanadamu akaishi.
God can talk to a human and that human get to live.
Si unajua hiyo?
Do you understand that?
Katika Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 24
In the book of Deuteronomy chapter 5 verse 24,
anasema tumejua leo ya kwamba Mungu husema na mwanadamu naye mwanadamu akaishi.
they say, we have known today that God can talk to a human and that human get to live.
Mungu akijifunua kwa mwanadamu, mwanadamu anaishi.
When God reveals himself to a human, that human gonna have a long life.
Wangapi wanaelewa tunasema?
How many people understand?
Mungu akijifunua kwa mwanadamu ni ili mwanadamu yule aishi.
When God reveals himself to a person, for that person to live.
Mungu alimwambia Ezekiel, Ezekiel, unaona nini?
God told Ezekiel, Ezekiel, what do you see?
Akamfikisha kwenye uwanda wa mifupa mikavu.
He took him to the place having dry bones.
Anamwambia unaona nini? Anasema naona mifupa mikavu. Akamwambia mifupa hii je, yaweza kuishi?
He asked him, what do you see? He said, I see dry bones. And he said, do you think these bones can live again?
Ezekiel akasema wewe ndio wajua Bwana.
Ezekiel replied and said, God, you're the one knows.
Maana wewe umeumba kila kitu kinachoonekana kisichoonekana. Sasa mimi kusema naishi mimi nitaanzia wapi? Wewe ndio unajua hii ni mifupa mikavu. Lakini akamwambia isemee. Mungu aliposema na iwe, ikawa. Ilianza kuwa jeshi kubwa. Kwa nini? Kwa sababu sauti ya Mungu ilikuja kwenye ile mifupa.
But Ezekiel told God, you're the one created the unseen and seen things. So you're the one knows. But at last God told him, so speak on these bones. And Ezekiel spoke on the bones and they become a great army.
Ni sawa?
Is that okay?
Unakumbuka Yesu Kristo alipokuwa amevaa mwili wa damu na nyama duniani?
You remember Jesus Christ when he was in the flesh and blood on the planet.
Mimi nasema juu ya sauti ya Mungu.
The man of God is speaking about the voice of God.
Yesu Kristo wakati anatengeneza wanafunzi wake ile miaka 3.5 kabla hajaenda msalabani,
When Jesus Christ was forming his own disciples for those 3 years before he was crucified on the cross,
mmoja wa washirika wake alikufa,
one of his people died.
ambaye alikuwa anaitwa nani? Lazaro.
That was Lazarus.
Si ni sawa?
Is that okay?
Moja ya familia ambayo imemwamini yeye kama Bwana na Mwokozi alikufa,
One of the families that accepted Jesus as the Lord and Savior, he died.
lakini hakwenda.
But he did not go.
Neno hakwenda maana yake hakupata kibali kwa lugha ya kiroho.
The words he did not go, he did not attend, that means he did not have the favor or the permit to go.
Kwa maneno mengine, yamkini Mungu hakumwambia nenda.
In another words, maybe God did not let him go.
Akangojea siku ya 4.
He waited until it was fourth day.
Sauti ya Mungu ikamwambia nenda ukamwamshe Lazaro.
The voice of God told him, go and wake up Lazarus.
Unajuaje?
How do you know?
Wakati anawaeleza wanafunzi wake, anaambia twendeni tukamwamshe Lazaro.
When he was telling to the disciples, he told them, let's go and wake up Lazarus.
Na Yesu anasema jambo lolote mimi sikusema isipokuwa lile namuona baba yangu akitenda na kusema, ndio nalisema, ndio nalitenda.
And Jesus says, anything that I say does not come to my own self. It comes from my Father. Whatever he said is what I say, and whatever he does, I do.
Lakini leo hii watu wengi wanafanya na kusema na kutenda kwa sababu wanafuata maandiko yanasemaje, lakini hawasikii sauti ya Mungu inayothibitisha hayo maandiko.
But today,
Hata kama utaongea usiku na mchana, haya ni maandiko matakatifu, Mungu hawezi kutokezea. Lakini akisema kwa sauti yake na kuambia bahari inafunguka, msitu unafunguka, watu wanafunguka, baraka zinatokea.
a lot of people nowadays, they do and act according to the word. But this is just an holy words of God. But it does not become alive once it's lacking the voice of God. Because once the voice of God comes, the ocean going to be spilled and the people are going to pass through.
Hiyo ndio tofauti ya mwili wa Kristo.
That is the difference of the body of Christ.
Hata wanafunzi wa Yesu walipoachwa,
Even the disciple of Jesus, when we are left behind, and Jesus was ascended,
Yesu akapaa kwenda mbinguni. Katika kitabu cha Marko sura ya 16
in the book of Mark 16,
anasema wanafunzi wakatoka wakahubiri kote kote. Bwana Yesu ambaye ameenda mbinguni, ambaye sasa amekuja kwa ndani ya roho yao, Bwana Yesu akitenda kazi pamoja nao, akilithibitisha lile neno kwa ishara na miujiza ambayo Mungu alifanya.
the Bible says when Jesus was ascended to heaven and his disciple went and teach the word of God all over, the Bible says the same Lord Jesus Christ that was ascended to heaven, he was walking with the disciple and approved the word with miracle and the things that were happening.
Umeelewa kitu nimesema?
Do you understand these points?
Wakahubiri Injili,
They preached the gospel.
alafu akasema Bwana Yesu akawa pamoja nao. Amekuwaje pamoja nao? Kwa sababu yeye alisema sauti yake ndani yao, akawapa neno lake ndani yao, alafu wakakombea na Biblia, wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi. Bwana ndio anayetendaka kazi na watumishi wa Mungu. Bwana ndio anayetenda kazi na kanisa. Akatenda kazi akilithibitisha lile neno, maanake aliwapa before wakahubiri, akalithibitisha lile neno kwa ishara na miujiza. Wewe fundisha tu maandiko kama Mungu atathibitisha, lakini kama ni sauti ya Mungu na hilo neno atalithibitisha kwa ishara na miujiza, wala si kwa nguvu nyingi, ni kwa neema ambayo alisema na likatokea.
So Jesus was with his disciples. Why? Because before he left, he gave them his voice. So his voice was in the disciples of Christ. That's why the Bible tells us he was walking with them, because it's only Jesus that walks with his servants. Now, once you don't do that, you're going to preach the empty words. It must have the voice of God. He's then going to show the sign and miracles.
Ndio maana kutenda miujiza ni rahisi.
That's why to perform miracle is very easy.
Gharama yake ni kusikia kutoka mbinguni.
Its cost is only to listen from heaven.
Full stop.
That is the end.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Haujasikia kutoka mbinguni haitatokea.
You have not heard from heaven, it will never happen.